And elders in Isiolo have blamed divisive party politics for the leadership standoff between Governor Abdi Guyo and the county assembly, which led to his controversial impeachment that was later overturned by the Senate on a technicality. According to National Muslim Leaders Forum, Isiolo Chair Sheikh Ibrahim Kabale, the United Democratic Movement UDM is using its dominance in the county assembly to undermine the governor and shift political control from the ruling UDA party. They accuse UDM leaders from Mandera and Marsabit of interfering in Isiolo's internal affairs and warned that such political maneuvering threatens peaceful coexistence in the multi-ethnic county.
Kile tunataka ni usalama. Usalama ndio muhimu kwetu, masikizano ndio muhimu kwetu, ndio inaweza kuleta future ya watoto wetu iwe nzuri. Sisi tumejipanga na tukasema leo dunia yote na Kenya nzima isikie, sisi watu wa Isiolo tunataka usalama na tunapendana wote.
Tu condemn, tukatae, awache kaunti yetu, afanye kazi kwa kaunti yao na shida lao, awache shida yetu. Sisi wenyewe shida yetu iko tayari kutengeneza. Tuko na governor, tuko na senator, tuko na MCAs. Atoke ndani ya kaunti yetu.
Seneta ya Mandera Ali Roba Godana Jarso, tunaomba ndugu yetu, hata kama uko na interest ya chama yako, usiingie katika kazi ya Isiolo. Hii maombi tunafanya kama watu ya dini, usiingilie. Wewe ni seneta ya kaunti ingine, lakini ajili ya interest ya chama yako ndio unataka kutulazimisha watu ya Isiolo, ndio unakuja kuleta shida katika kaunti yetu. Tunaambia koma.
Hata kama umekosewa, unabebaga kidogo, unarudi tena kwa Mungu, unasamea. Kwa hivyo tunaomba hivi, kuja tukae chini mama, tuongee na gavana wetu. Gavana wetu ako ready kukaa chini na wewe, tusameane, ndio tuendelee Isiolo yetu ikue na amani. Mwenyezi Mungu, hata kama iko vile mama yetu alitamka akasema damu, Mwenyezi Mungu alisimama. Sisi tuko na amani, iko damu imemwagika na hatutarajii damu.